Watorokaji wa ibada ile, ibada haijaisha ni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuchelewa. Roho Mtakatifu amenifundisha wapendwa, si kwamba naongea tu. Ibada kabla haijaanza, yaani ibada inaanza tu, wanaanza kuabudu hao wanakaa pembeni, mmoja hapa mwingine pale, wanarekodi, wanaondoka, watakuja kwenye matoleo, kwenye sadaka. Na ndio maana unakuta kuna watu wanatofautiana sana baraka. Unakuta kwenye ibada za katikati ni mtu mmoja anaamka anaenda kutoa sadaka, inafika leo wangapi wametoa sadaka, inarekodiwa ni mtu huyu mmoja, ni wewe peke yako uliyetoa sadaka siku hiyo, inapelekwa. Neema ambayo utaipata ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema, kwa sababu ukiingia kwenye maombi, Baba anasema mwanangu huwa anamtolea sadaka peke yake katikati ya ibada. Huwezi kufanana na mtu huyo hata siku moja. Ibada za katikati, ibada watu wanakariri kwamba ibada ya Jumapili ndio ya kwenda na sadaka. Asikudanganye mtu. Unaenda pale waliotoa labda sadaka ni watu watatu wanne, unakuta labda buku tena Mungu